BMG, pamoja daima.
Na nataka nianze kwa kuambia ndugu zangu, CCM haitakaa ikabadilisha nchi hii hata mkiifikisha miaka 2000 iko madarakani. Yaani sisi wote turudi nyumbani, tuache wafanye siasa wenyewe. Fikisha miaka 2000 bado tutakuwa tunajadili ujinga unaitwa matundu ya choo, tutakuwa tunajadili maji, tutakuwa tunajadili umeme. Leo tuna miaka 61 ya uhuru, tunajadili choo. Eti choo kijijini kimeandikwa kwa hisani ya watu wa Marekani. Yaani ina maana Marekani wasipotupa hisani, watu wetu watajisaidia vichakani. Miaka 61 baada ya uhuru wa nchi yetu, kwa hisani ya watu wa nini? Kwa hisani ya watu wa Marekani. Nchi ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia kila kitu. Kwanza niliwahi kumsikia rais wa Brazil anasema kwamba eti Mungu ni Mbrazili, haiwezekani atupendelee hivi. Mimi nasema Mungu ni Mtanzania. Kwa jinsi ambavyo tumependelewa, kwa jinsi ambavyo nchi hii Mungu ameipa mali. Na watu wetu leo ndio hapa mnasukumana kuchanga milioni 1,700,000. Hicho ni kielelezo cha umaskini. Tukisema hapa panga foleni pale, kila mtu atoe milioni moja moja anaenda mbinguni. Wengi mtaenda kwenye moto sasa hivi. Nasema uongo? Na mmeridhika na hali hiyo na mnaona ni kitu cha kawaida. Mzee wako anazaliwa maskini, anazeeka maskini, watoto wanarithi umaskini, kizazi kinarithi umaskini. Familia, mtu akiugua shilingi 500,000 anakufa, mnamwangalia. Juu ya dhahabu, juu ya Tanzanite, juu ya ziwa Victoria, watu wetu wanateketea kwa umaskini. Napataje chakula cha kila siku chenye uhakika? Natibiwaje nikiugua? Sasa leo mzee amesema vizuri sana kwamba ukienda paka polini huko utakuta watu wamenunua jezi ya Simba na Yanga 35,000. Utakuta ofisi za Simba zimejengwa, za Yanga zimejengwa kwa watu kujichangisha. Au Simba huwa inaleta hela hapa kugawa watu wajenge ofisi? Mkiambiwa kazi ya chama, mnasema chama kilete hela, si ndio? Kazi ya Simba nyie wenyewe mtachanga. Kazi ya Yanga nyie wenyewe mtachanga, si ndio? Kazi ya maisha yenu sisi tuwaletee pesa. Hivi seriously kabisa, watu wa Sengerema, mwenyekiti, pamoja na ugumu wa maisha, seriously, yani mnatuita hapa kwamba hamwezi nyie wote kuchanga shilingi 1,000, milioni 1,700,000. Nani anayewajengea makanisa kule vijijini? Si nyie wenyewe mnachangishana, si ndio? Nani anayewajengea ofisi za Simba na Yanga? Sasa milioni 1,700,000 mnasema mgeni rasmi. Mimi nikajua mna kiwanja mmejenga, imefika sehemu fulani, mmekwama. Niseme jambo hapa, mimi nimekuwa mbunge, ni kweli, kwa nalipwa mshahara mkubwa kwa sababu ya nguvu zenu. Ningeweza kutamka jambo hapa kama ofisi imekwamia sehemu,